فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine linasema, je, inajuzu kufunga 6 Shawwal ikiwa mtu bado ana deni la Ramadhani? Yani afunge kwanza 6 Shawwal, baadaye alipe siku alizokula katika Ramadhani. Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu hili linaruhusiwa. Kwa hiyo mtu anaweza kufunga kwanza 6 Shawwal kisha baadaye akafunga Ramadhani. Ingawa ipo kauli inayosema kwamba hana budi alipe deni lake, lakini kauli iliyokuwa sahihi kwa wenye ilmu ni hiyo iliyotangulia. Na dalili yake ni kwamba Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema kwamba yeye anafunga Ramadhani wakati wa Shaabani, yani mwezi wa Shaabani, na alikuwa akifanya hivyo kwa sababu wakati wa mwezi wa Shaabani ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga, kama alivyopokea yeye Bibi Aisha radhiyallahu anha au aliposimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akifunga siku nyingi katika mwezi wowote kuliko Ramadhani, kuliko Shaabani, lakini hakukamilisha mwezi wote ule katika kuufunga isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo siku nyingi zaidi alikuwa akifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Shaabani, lakini hakuufunga kamili, hakukamilisha mwezi wowote isipokuwa Ramadhani. Kwa ajili hiyo Bibi Aisha ndio akachagua mwezi ule kulipa deni lake kwa ajili ya kuchunga haki ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa vile alikuwa akifunga sana mwezi ule, ndio akaona yeye atapata fursa ya kulipa siku zake za Ramadhani. Kwa maana hiyo, bila shaka Bibi Aisha, kama wanavyosema wenye ilmu, haikuwa kwa Bibi Aisha ambaye ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe hafungi funga yoyote ya sunna toka imemalizika Ramadhani mpaka ingie Shaabani, yani karibu ya Ramadhani ya pili, hilo haliwezekani. Bila shaka alikuwa akifunga 6 Shawwal, akifunga na funga nyinginezo kama mfano albid, siku za bid, pengine hata Alhamisi na Jumatatu au nyinginezo, kama Ashura. Bila shaka atakuwa anafunga sunna nyinginezo ambazo zinatangulia mwezi wa Shaabani. Kwa ajili hiyo wamesema hiyo inamaanisha kwamba inaruhusiwa mtu kufunga sunna kabla ya kufunga deni lake la Ramadhani. Wallahu a'lam.